Haters, calm down, cool. Cool. You are not there watu wakidinyana. No, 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 no. Cool down. I was also not there. Cool down, cool down. Just relax.
We, guys, drama ya the Otuoma. Guys, hii drama haiishi. Now it's 2 weeks. The Otuoma wakitrade. Guys, the Otuoma, they are couples. Kuna huyu demu anaitwa Rachel Otuoma na bwanake anaitwa Ezekiel Otuoma. Ni watu wenye wanajulikana sana, celebrity pale TikTok. Na guys, hawa watu wanajulikana like for the couple, mtu mmoja ni mgonjwa not for one year, two or three or four, more than 5 years, na mwenye amekuwa mgonjwa it's Otuoma, huyu sasa huyu mwanaume. Naye bibi yake Rachel Otuoma, she have been there for the husband, yani day and night. Huyu msichana amekuwa pale, she have been taking good care of him akiwa mgonjwa, na ni mtu mwenye haizi jifanyia kitu, hata huwa anaenda na wheelchair, yeye mwenyewe haizi jifanyia kitu, hata kujiamsha haizi. And Rachel have been there. Watu wengi sana wamejaribu kuongea, and that's why nawaambia this drama yani imekaa, and to see people attacking mtu kama Rachel, it's on the other way, it's sad, it's somehow sad. Hata kama ako na makosa, it's somehow sad, because for me, kitu yenye nafikiria, imagine mtu mwenye ako pale na ako na mgonjwa, she have been taking care of someone, mtu mwenye haezi hata jiamsha, mtu mwenye haezi jipeleka choo, yani kila kitu yeye ndiye anamfanyia huo msichana. Mm? And to see people attacking her, it's sad. Kitu ya kwanza walianza kumuattack ile time ya pastor. Rachel mwenyewe alikuwa amekubali pastor atoke Ghana akuje Kenya ndio amfanye nini, amuombee Otuoma, but watu wa online wakakuja na zao, mnataka kuchangisha, huo pastor ni con, zilienda zikaenda mpaka Rachel mwenyewe akasema ame give up, ame give up na huo pastor, although baadaye alikuja kusema huo pastor bado atakuja. So hatukuachia hapo. Hiyo sasa scandal ya pastor kukuja ilileta maneno. As in, kuna mtu alienda sijui akadig sijui wapi akasema kuwa Otuoma yuko na watoto, ako na mtoto mmoja msichana na mama yake, na pia kuna watoto wengine wawili mapacha wenye mama yao alikufa, so hao watoto wanakaanga na shosho yao, and Otuoma huwa haoni hawa watoto, he have not been communicating kutoka agojeke, especially huo msichana, and familia ya huyo mtoto mmoja sasa, huo mkubwa, huo msichana, walikuwa wameomba Rachel awasaidie kulipa school fees ya huo msichana kuwa alipita KCPE, na wangeomba Rachel awasaidie kulipia huyo mtoto msichana school fees. So hiyo nayo ikaleta maneno sana. Watu wengi wakaanza kujiuliza mbona Rachel asaidie kulipia watoto na wako na mama yao pesa ya school fees. For me kama ni kusaidia tu, I don't think there is any problem, but it's sad kuona mtu kama ule, mama kama ule anakuja kuomba Rachel pesa ili hali hajawahi hata tuma hata 10 bob ya kusaidia Otuoma kutoka Otuoma agojeke. Wako tu pale online wanaona Otuoma anachangiwa na watu, wao wenyewe hawajawahi toa hata dururu, but wako pale kuomba pesa, wapewe pesa na Rachel. Mm? Na naona watu wengine wakisupport very good, wana support huo mama akuje aombe Rachel pesa. Kuomba si vibaya, kuomba ni vizuri sana, but tumia akili. Unaenda kuomba, huu mtu mwenye unaenda kuomba yuko kazi? Wanaenda kuomba mtu mwenye huwa anachangiwa na watu wa nje, si ati watu wa boma, watu wa well wishers wenye walisema sisi tutasimama na Otuoma. Hawa kusema tutasimama na watoto wa Otuoma. Wamekuwa pale ndio at least waone Otuoma ako sawa. Hawa huyu mama, huyu mtoto yuko na mama yake na mama yake yuko uhai, of which watoto wangesaidiwa kama wangekuwa pale wakiwa na baba yao, Rachel angewashughulikia, ingekuwa tu sawa, haingekuwa na shida. But Watoto wamekuwa na mama zao. Hakuna venye Rachel anaweza toka aende akasaidie watoto wenye, mtoto mwenye ako na mama yake na yeye ameoreka na baba yao. Ako hapo, wako kwa boma, haezi toka nje aende akatafute mtoto alizaliwa. And I'm so happy vyenye Rachel amerespond. Amerespond akasema kuwa mimi wakidinyana mi sikuwa hapo, wakifurahia sikuwa hapo. Acha wale watoto wote wako uhai. Otuoma yuko uhai na mama ya mtoto ama mama ya watoto yuko hai. Rachel amesema yeye hana any, I don't have any business, any business with the kids. Na that hiyo ni vizuri sana. Niliona huo mama ya huyo mtoto sasa, the baby mama alikuwa ametumia Rachel message ya kumuomba pesa, venye tu nimesema si vibaya, but I was so happy to see how Rachel responded. Acheni niwaambie for sure, hata mkichamba watu, acheni niwaambie watu wengine wanakuanga so so mature. Huyu msichana vyenye alimjibu, huyo msichana vyenye alimjibu huo baby mama, yani Rachel, she's very very intelligent for sure. That girl is intelligent because alim nini tu na heshima akamwambia mimi sina pesa, but akamprefer akamwambia umejaribu kuomba kwa familia ya Otuoma, maybe wanaweza kuwa wako na kitu wakupatie, unaona. Akasema bado hajajaribu, akamwambia fanya hivi, we enda ujaribu uone kama wako na kitu. Huo ni mtu mzuri, hmm? Amemjibu vizuri. So kama ni mtu mbaya angeanza kumwambia oh, wewe unakuja kuniomba pesa, ile time nyinyi mnakuanga mko sawa, mnakujanga kuona Otuoma, unaona, angesema hivyo, but alirespond vizuri with a lot of intelligent, with a lot of intelligent. So guys, Rachel amesema mimi sikuwa hapo, sikuwa hapo akitombana, acha watu walee watoto, and that is true cause watu wamekuja kumwattack akimwambia au watoto wanafaa awaangalie ile mchango Otuoma anapewa au watoto pia wanafaa wapewe hiyo mchango, of which watu wengine wenye wanasema hivyo na wanaongea hawajawahi changa hata 10 bob. Hawajawahi changa hata hawajawahi, but wako pale wanasema kuwa Rachel afanye nini asaidie watoto. Huyo sijui anaitwa auntie, sijui Mwakio, sijui auntie whatever. Unaweza fikiria like you are so much okay, but just know, Mungu huwa anaona. When you talk, ongea kitu yenye unajua, yani ni kitu yenye something good. Ukweli ulifanya vizuri kusema Otuoma yuko na mtoto, kwa hata sisi hatukuwa tunajua Otuoma yuko na mtoto, but kukuja kusema ati Rachel aende asaidie hao watoto, hiyo si poa, hiyo si poa. Although kama maybe watoto wanataka kuboard na baba yao, it's well and good. Kama Otuoma yeye yuko free na anataka wa board, it's well and good. At least hata inaweza msaidia kwa afya yake. By the way, nimecheka kusikia Rachel Otuoma akisema venye alifightia huo bwanake. Eh? Anasema mi nilimfightia, yani nilifight usiku na mchana to have Otuoma with me and akamhave na wakafanya harusi and kama Rachel angekuwa ni mtu mbaya angekuwa ameacha Otuoma kitambo kitambo and for me nafikiria Otuoma kama Rachel ni yeye angekuwa mgonjwa, Otuoma saizi angekuwa na mwanamke mwingine. I'm 100% about that. Angekuwa na mwingine ni rahisi, but Rachel have been there taking good care of her. Yani anafaa kutolewa kofia, anafaa kutolewa kofia. Yeah, so guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Udaku, udaku lazima tudake na tudakwe. Udaku ni mtamu. So kindly subscribe, share my video, like and comment. Bye bye.